Nampenda, si ndio bwana? Nampenda, ni msanii mzuri, na haya matamasha hayapo kwa ajili ya kuharibu kazi za wasanii, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa kusema kwamba huyu sio msanii, hapana. Ni msanii mzuri, msanii anayefanya vizuri. Ila sisi Yanga sasa tulimuona Mbosso anafaa kutumbuiza hapa Jangwani kwenye sherehe za ubingwa. Benjamin Mkapa tuna msanii wetu, siko anaelewa hali mzuri. Mbosso ni msanii mzuri, anafanya vizuri, msanii mkubwa. Lakini kama Yanga tuliona ile sherehe ya ubingwa hapa Jangwani, Mbosso anaimudu, tukamleta, si aliimudu? Tunapokwenda Benjamin Mkapa tuna mtu wetu pale. Sasa wao kwenye kupapatika ndio sisi tuna mtu wetu shekhe, na tutamtangaza. Wewe vuta subra. Hii kupiga kichwani unajua iko mpaka kwenye burudani. Utakuja kuona tuna msanii ambaye kesho tutatoa kwanza listi ya kwanza za KM pale. Alafu siku ya Ijumaa, yaumu Jumaa, tutawatangazia sasa hivyo visiki vingine vya burudani. Ni international kaka, international standard. International standard. Kama hujawahi kuperform kwenye majukwaa haya ya nini inaitwa? Matuzo makubwa makubwa, matuzo makubwa makubwa ya muziki yanaitwaje? Sio Grammy Awards, nini? Nini BET sijui nini hayo, hujawahi kualikwa wewe kwenye matamasha makubwa labda ya kimpira, sijui AFCON, sijui World Cup, sijui CHAN, sijui wapi, hujawahi kwenda kualikwa huko. Wewe kwenye A list ya Yanga hapo tutakupa. Hii ni international standard, tumekwenda juu shekhe. Tunataka mtu anayekuja pale awe na vitu vingi kwa ajili ya kuwaburudisha wasanii. Kwa hiyo Mbosso sisi haitufaa kwenye wiki, kwenye nini, kwenye sherehe zetu za ubingwa. Na alifanya vizuri, hatumsemei vibaya, na kama ana muda pia tunamwalika za kiemu aje, tunajua aje. Lakini Benjamin Mkapa Yanga tayari na msanii wake, kwa sababu tamasha hili Yanga ameseti viwango hivyo va kina BET hivyo viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shida yake kwa burudani watu wengine, hatuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari. Huku maswali hamna. So bwana akaenda kufanya follow up, kufuatilia hiyo timu, wachezaji wake na mazingira yake. Na akaja na conclusion kwamba Bandari imeshika nafasi ya 8, sio timu kubwa Kenya. Kenya bingwa mwaka jana ni Polisi. Si ndio? Si ndio? Tumemkosa Polisi. Na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi. Kwa hiyo timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF, tulipeleka mwaliko, mpaka leo hatujajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka mihadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Mimi siona mimi siku ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu mkubwa tukamuona, na kila siku anasema anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua, bwana tuchezeni basi na sisi tupime. Majibu mpaka leo share, tungecheza wenyewe sasa hiyo mechi. Kama mkubwa anaogopa tuchukue wengine. Kujibu swali lako kuliendeleza. Wewe si una hamu wakubwa waje? Si una hamu yako na shauku kwamba Yanga icheze na wakubwa? Sasa sio bingwa pia huyo. Hamna angalau kwenye ubingwa. Hamna bingwa wa angalau. Unaelewa? Wewe usiwe na haraka. Ili nyundo ili shehe, umeona hapo kuna ukubwa wake anavyomelemeta. Kazi yake haiwezi ikaisha tarehe 12. Ili nyundo ni endelevu. Wewe utatafuta wakubwa unawajua wakubwa utatuletea. Sitaruka nao, usiwe na wasiwasi kaka.
Kwa maana yake hiyo tarehe 12 tusichukulie kama nyundo inaenda kutumika.
Kaka, nimekwambia haitaishia kazi yake tarehe 12. Yaani tutatumia pale, alafu wewe utatuambia sasa Yanga kuna mkubwa huyu. Njoo na nyundo lenu, itakuja hilo nyundo. Usiwe na wasiwasi kaka. Usiwe na mashaka kabisa. Wewe muhimu tu siku hiyo timu kubwa ikija na nyundo Yanga likiwa kazini, usivae nguo nyeupe. Damu zitakuchafua. Njoo na nguo nyeusi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Swali lingine kiongozi. Akasema Bandari wamesema kwenye peji yao, huyu bwana kafuatilia.
Wamesema wanafahamu Yanga ni timu kubwa, lakini bahari haiangalii ukubwa, inaangalia unajua kuogelea. Sasa wapelekeni taarifa bandari ya Kenya. Waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida, hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambieni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida, mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia wenye nyundo. Sasa wewe kamfuate baharia kwenye maji akiwa na nyundo yake, unapotea kaka, unapotea. Kwa hiyo wewe na wewe nenda kwenye peji yao ka comment chini, waambie bana Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo? Kawaambie hivyo. Lete swali bana.
Ally Kamwe mna
Kwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote. Fungulia booster zote. Kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia siri, ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshasikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu akina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sabu, si kawaida kocha akifanya sabu beki unaweza hata kuomba maji ukanywe upumzike. Sasa hivi ikitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua, ndio maana nawaambia yani kama tapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu, kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya kafu nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa.
Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza.